Ni mara yako ya kwanza kufika leo kwenye madhabahu. Nini kinachokusumbua ambacho kinakutesa unahitaji Mungu akusaidie?
Mimi nilikuwa nasumbuliwa na tumbo.
Yaani wakati unakuja hapo ulikuwa unasumbuliwa na tumbo, maana yako umeshapona tumbo.
Yaani nimepona kabisa.
Amen, amen, amen. Chapia tena kwa Mungu.
Hayo sio makofi ya Yesu, mpige mfalme Yesu makofi mazuri.
Ongeza makofi na vigelegele.
Yaani maana yake ni kwamba wakati wageni na wakaribisha, nawaambia Mungu anatenda muujiza, tuwape surprise, umeshapokea muujiza wako.
Ndio.
Umeteseka tumbo kwa miaka mingapi?
Nilikuwa nasumbuka miaka 3.
Miaka 3. Sogea pale. Pigia Yesu makofi. Unaitwa nani? Unatokea wapi mama?
Bwana Yesu asifiwe.
Usiseme tu kama linakuuma, usiseme kwa sababu wengine wamesema mapona na mimi niseme nimepona. Sema kile ambacho unakiona kipo ili utoke na muujiza wako. Sio mnamtaka nielewe.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Lucia Kashinje, naishi Kilago.
Asifiwe sana. Ndio.
Nilikuwa nasumbua na kizunguzungu, sasa hivi mguu unauma.
Mguu unauma. Leo ni mara ya kwanza kufika.
Leo nimefika tu hapa kizunguzungu zimekata, nianze kuziona hamna.
Leo ni mara ya kwanza kufika. Yaani ulipofika tu hapa kizunguzungu kikaacha.
Naona kiacha mguu sasa hivi bado unauma kidogo.
Mguu ndio unauma. Simama hapa. Pigia Bwana Yesu makofi. Maana yake yeye alipokuwa anakuja hapa alikuwa anasikia kizunguzungu, lakini anasema umebakia nini? Umebakia mguu. Bwana asifiwe. Haleluya. Maana yake ni nini? Unapokuja kwenye hii madhabahu, hata kama unaona kuna vitu havikuwa haviwezekani, ukisikia neno ukaliamini, unaanza kuona matokeo. Sasa kwa sababu alikuwa anasema mguu, huo mguu umepona na umepokea uzima.
Amen.
Tafuta maumivu kwenye mguu wako. Tafuta maumivu kwanza, kanyaga hivi, tafuta maumivu. Yapo
Nasikia kwa mbali sana,
kwa mbali. Bwana Yesu, ninakushukuru kwa uponyaji, heshima na utukufu ni vya kwako. Mpe Yesu makofi mazuri. Ile ulikuwa unasikia kwa mbali, angalia kama ipo. Angalia kama ipo. Tafuta, usiogope, kuwa huru. Ipo.
ipo mbali sana.
Mbali sana. Atembea mpaka pale alafu rudi. Huyu ndio Mungu tunayetangaza habari zake.
Oh yes.
Ukimsikia na kumfuata atatenda miujiza.
Amen, amen, amen.
Yaani mtu alitoka nyumbani yuko hivyo, anafika hapa Mungu anatenda. Tuambie mama.
Nasikia vizuri
Umepona, maumivu hayapo kabisa. Kabisa hayapo.
hayapo.
Karibu mama, unatokea wapi?
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Kwa jina naitwa Juliana Mwaipaja.
Juliana Mwipaja.
Amina.
Unatokea wapi?
Ushetu.
Bushetu. Maana ninachokiona ni kwamba ukilala,
Nisumbuliwa na mgongo.
sikiliza nikwambie kabla hujasema. Bwana asifiwe.
Amina.
Umetokea Bushetu, Ushetu.
Ushetu.
Bushetu, sio Ushetu. Ah, okay. Ametokea Bushetu, sio Ushetu. Bwana asifiwe. Haleluya. Yeye anasema anasumbuliwa na mgongo, lakini pia Roho Mtakatifu ananionyesha vitu vingi ambavyo vimetendeka kwake. Na Mungu anaambia leo anachukua muujiza wake, anaondoka na anapona. Mgongo umekusumbua kwa muda gani?
Amen.
Miaka 6.
Miaka 6. Na kitu kinatembea kuanzia miguuni kinapanda mpaka kichwa, alafu kinakuwa cha baridi. Kimekutesa kwa muda gani?
Miaka 6.
Miaka 6. Kifua
Kifua siumi.
haumwi. Kingine kinachokusumbua nini?
Mgongo tu na tumbo.
Na tumbo. Kwa hiyo hapo vinakusumbua sasa hivi.
Bado mgongo nauona.
Bado mgongo anauona. Tunataka Mungu amponye ili aendelee kumtukuza mfalme Yesu kwa mema na uaminifu wake.
Amen.
Unaweza kumpigia Yesu makofi mazuri. Maana kuna watu ambao wako wanateseka, hawajapata nafasi, wakisikia wanaona ni kawaida. Nataka nikualike kwamba ukifika mahali hapa na kama umekusudia lile ulilokusudia, Bwana anatenda. Kuanzia sasa Mungu anakufungua, hautateseka tena.
Amen.
Maumivu yote ninayoondoa na maumivu ya mgongo ninaondoa kwa jina la Yesu. Angalia maumivu kama yapo.
Nauma kidogo tu mgongo.
Kidogo. Haya, inama mara mbili. Moja, mbili. Haya, angalia ile kidogo ulikuwa unaiona ipo. Ipo. Hebu tembea mpaka pale kama haiko. Kimbia kabisa, kimbia, kimbia, kimbia. Jamani, si umpigie Yesu makofi.
Wow, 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 wow.
Ameteseka miaka 6, alafu anapona titi for 30. Ndio, bibi.
Umetokea wapi?
Ubuti.
Urutu. Unasumbuliwa na nini?
Mikono.
Inafanyaje?
Inachoma.
Anasema sumbuliwa na mikono inachoma choma, maana yake mikono ina ganzi. Bwana asifiwe.
Kanzigo.
Ina ganzi.
Kwa muda.
Eh?
Awaki hapo hapo
Fafanua sasa nani?
Nasikia tuna kwenye tumbo ila nafuu nafuu.
Unasikia nafuu nafuu? Sasa tunamwambia maana awe sio Msukuma, Roho Mtakatifu anakutafsiria lugha kwa kunena kwa lugha alafu anapona. Mungu mponye na awe mzima katika jina la Yesu. Amen. Hebu muulize, amesema nafuu nafuu, mimi ndo najua hiyo tu peke yake. Vingine vyote sijui. Umesema nini kinakusumbua? Kikusema mikono bado unasikia nani vinachoma choma?
Inapungua.
Na anasema imepungua. Sasa mnifundishe Kisukuma, sio unapopata shida sasa. Na nyinyi mnajikazaga tu hamtaki kunifundisha. Mungu amekuponya, hautateseka tena, msiba wako umeisha.